Kama ulishawahi kufedheheka kwa mwanamke, basi nikupe pole, lakini leo nakupatia tiba iliyokuwa nzuri sana. Kama ulishawahi kwenda na mwanamke ndani na mwanamke huyo ulichati naye kwa muda mrefu ama ulitafutana kwa muda mrefu na ukawa ukasema kwamba siku tukikutana, kwa jinsi nilivyokuwa na hamu na wewe, basi nitafanya vile kitu ambacho wewe mwenyewe utalizika nacho. Alafu ukafika kule ukadhalilika, ukajikuta kwamba umefanya kitu ambacho ni aibu kwa upande wako. Aidha umekwenda mara moja ukashindwa tena kurudia mara pili. Mshikaji kalala tena kalala tena, akashindwa kuamka kabisa, mpaka mkaamua kufunga kazi na kuweza kuondoka nyumbani. Siku nyingine tutaonana tena. Hii ni aibu kubwa kwa upande wako mwanaume. Kama imekutokea hii, basi nisikilize vizuri, nitakuelekeza dawa, lakini pia nitakushauri uweze kufika ofisini kwangu uweze kupata tiba iliyokuwa sahihi na kuweza kumaliza changamoto hiyo. Changamoto ya maumbile kusinyaa ama changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, hii inakuta watu wengi. Unaweza ukajikuta kwamba changamoto hii inatokana kwanza, kama ulisha kuwa mtumiaji sana wa masturbation, lakini pia kama ni mtumiaji sana wa Viagra, hii lazima itakukuta. Kinachosababisha ni misuli kuwa imesinyaa, haina uwezo tena wa kuweza kumsimamisha yule mwanaume aweze kusimama vile ipasavyo. Hivyo inakusababishia kwamba maumbile wakati wote kuwa legelege, kutokuwa strong. Lakini pia kupungukiwa kwa homoni ya testosterone, hii inakusababishia kwamba kukosa ile hamu ama hisia kabisa ya mwanamke. Hivyo inaweza kusababisha kwamba hata wiki nzima, mwezi, wewe huna hamu na mwanamke. Lakini pia mishipa ya damu kuto kupeleka damu vizuri katika mfumo wa uzazi, hii ndio inakusababishia wewe vile vile kujikuta kwamba maumbile yako muda mrefu yanasinyaa na kurudi ndani kama ya mtoto mdogo. Sasa hii inakuwa ni aibu kwa upande wako, kwa sababu unaweza siku ukajikuta kwamba umepata mwanamke alafu mazingira hayako sawa. Sasa dawa ninayokuelekeza ni hii ambayo ni nzuri zaidi na inaweza kumaliza changamoto yako kwa haraka sana. Tafuta maua ya chikichi, tafuta tende, tafuta asali, tafuta unga wa ambat soda, tafuta unga wa pilipili mtama. Nafaka hizi na haya maua ya tende na haya maua ya chikichi pamoja na tende, utabrendi ama utasaga kwa wakati mmoja. Kisha ukisha saga, itakulazimu uchemshe. Baada ya kuchemsha utatoa, utaweka vizuri kabisa. Kisha poa, utachanganya na asali. Baada ya kuchanganya na asali, utaanza kutumia vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni, kila siku kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Hii itakuwa imemaliza sana, itakuwa imetibu sana changamoto yako ya upungufu wa nguvu za kiume. Tena ni best sana. Jaribu kutumia, lakini kama utashindwa kuandaa hii, basi utanitafuta. Ipo tiba ambayo imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na kuweza kumaliza kabisa tatizo hilo. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku katika swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nitafute nikupatie dawa zilizoandaliwa kwa tatizo lolote lile linalokusumbua. Nitafute, nipigie simu, nielezee una changamoto gani, niweze kukupatia tiba. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.